Kwa sababu tunaenda kumalizia mwaka na Mungu akupe neema ya kumaliza mwaka ili tukutane mwaka 2023. NBC Premier League imepamba moto, tumeingia katika hatua ya mwisho kabisa, mzunguko wa mwisho wa NBC Premier League, watu wakienda kumaliza maliza. Mpaka sasa hivi watu wamecheza mechi 16, wengine 17. Bila shaka sasa ndo tunaenda kwenye mbio za kwenda kumaliza maliza mwaka, na tunaweza tukaona katika mbio za kuwania ufungaji bora Fiston Mayele sasa hivi ana magoli 14, Moses Phili ana magoli yake 10 na John Bocco na magoli yake 9. Ni mbio ambazo zimepamba moto na kila mtu inaonekana na kihitaji iko kiatu, japokuwa chini hapo yuko Sixtus Sabilo mwenye magoli yake 7, lakini siku baada ya siku hizo namba zinaongezeka. Namba zinaongezeka siku baada ya siku. Kimsingi tu kwamba tunachotakiwa kufanya ni kutazama, kusubiri tuone nani ambaye anaweza kuchukua kiatu hiki. Mwaka jana tulikutana na mzawa ambaye alitoka pale Geita Gold, na mwaka huu hatujui kitakachotokea, japokuwa Fiston Mayele mwaka jana alikifukuzia iko kiatu, lakini nafikiri bahati haikuwa yake au ndo alizidiwa uwezo. Bila shaka wachezaji wao wanachotakiwa ni kuomba Mungu wasipatwe na majeraha, kwa sababu ukipatwa na majeraha kuna muda mwingi unaweza kukukuta huko nje na kiatu kikawa kukipata ni kigumu zaidi. Lakini tunaweza tukamwona John Bocco amecheza michezo michache tu na amefanikiwa kufikisha magoli 9. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukapata michezo michache na ukatia kambani magoli mengi. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa wachezaji top watatu, haina maanisha kwamba hawa watatu ambao tumewaona kwamba John Bocco, Moses Phili na Fiston Mayele ndio wanaweza wakachukua kiatu. Sixtus Sabilo anaweza akaja na akawavuka. Saido anaweza akaja na wakawavuka na watu wengine vile vile. Unaweza ukakuta na wengine wakaja kwenye hili dirisha dogo na wakafanya vizuri. Kiatu bado hakitabiriki. Mimi na wewe tunatakiwa tusubiri tuone nani atafanikiwa kuchukua kiatu bora kwa mwaka, kiatu cha ufungaji bora kwa mwaka wa 2022/23 mpaka mwishoni mwa ligi. Sasa nikwambie ndugu yangu, ninakupa ofa hii au chansi ya kushika mshiko wa 30,000 katika channel yangu hii ya Bongo Fresh TV. Unachotakiwa kufanya tu, endapo umeisikia habari hii, umekutana na video hii, unachotakiwa wewe ni kutabiri nani anaenda kuchukua kiatu bora kwa mwaka huu wa 22/23 NBC Premier League. Nani anaenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora? Kama ni Fiston Mayele, andika Fiston Mayele, andika magoli yake. Unatakiwa kuandika, kuotea jina la mchezaji, lakini pia na magoli. Utaandika Fiston Mayele magoli 20, lakini una comment pia na namba yako hapo. Kama ni Bocco, utaandika Bocco magoli 22 labda, una comment namba yako hapo. Kama ni Moses Phili, andika Moses Phili magoli 17 au wengine. Hakikisha umeandika jina lake na umeandika magoli na umeandika namba yako. Na kigezo kikubwa ninachokizingatia pia, hakikisha umeshare kwa watu mbalimbali ili waweze kupata. Hiko ni kigezo kikubwa sana, kushare na kuandika jina la mchezaji, kuandika namba yake na vitu kama hivyo. Okay. Ukiweza kufanikiwa kupata, mimi nitakutumia kwenye namba ya simu ambao umecomment hapo, lakini mwisho wa siku nitatoa video nyingine ambayo wewe utakuwa shahidi wetu. Lazima nikutafute hata kwa njia ya simu, utakuwa shahidi wa kuwaonesha watu kweli ulifanikiwa kupata hiyo hela. Hata kama watakuwa wamegongana watu wawili watatu, hiyo hela itapatikana. Lakini kimsingi tu kwamba kigezo kikubwa ninachokiangalia kuanzia sasa ulipofanikiwa kuipata hii video mpaka kabla ya michezo mitatu wa ligi hii kuisha. Kabla ya michezo mitatu ligi hii kuisha, tutakuwa tumefanya nini? Tumefikia mwisho wa kutabiri. Usije ukasubiri mpaka mechi zote ziishe. Ni mechi tatu kabla ya mechi kuisha. Unaweza ukatabiri mara nyingi zaidi ili kujiwekea nafasi ya ushindi na kushare mara nyingi zaidi. Yes, usisahau kucomment na kukliki kengele.